Naam, ndugu zangu, nawakumbusha kama bado hujasubscribe usikose kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa, chaneli yetu hii pendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili. Na ndugu zangu, pichani huu unauona huu ndio pichani huu unauona ndio mnamata. Ndugu yangu, huu ni mujarabu kabisa, unatibu matatizo kadha wa kadha. Mti huu una nguvu zaidi, una uwezo zaidi, unatibu matatizo mbalimbali. Watu walikuwa wanajiuliza kwani kuna minamata aina ngapi? Minamata ipo aina nyingi. Kuna minamata nti na kuna minamata ambayo ya kutembea chini kama hivi ya matunda, ambayo inazaa vitunda huko mwishoni, ambayo vitunda vyake ukipita huwa vinanasanasa katika nguo, vinanasanasa katika nguo. Huo ndio mnamata ambao nauzungumzia mimi leo. Je, unafahamu mnamata unatibu nini? Na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa kwa taarifa mpya zaidi, video mpya zaidi zinazokuja. Usikose kusubscribe, kushare, kulike, kucomment pia maoni yako. Ndugu yangu, pichani unavyoona ni mnamata. Kuna mnamata mti ambao jani lake ukiliweka katika nguo linanasa, na kuna mnamata huu. Sasa una faida gani au una kazi gani? Kazi ya kwanza ya mnamata, majani yake haya ni tiba ya mdudu wa kidore. Utibu mdudu wa kidore. Mdudu wa kidore unatibu vipi? Chuma majani haya ya ponde ponde, tia chumvi kidogo, fungia kwenye iko kidole kilichokuwa na mdudu wa kidole asubuhi na jioni. Kila unapooga badilisha. Ukioga jioni fungia, unapooga asubuhi unabadilisha, unafungia mpya kwa muda wa siku 7. Basi hakuna cha mdudu, hakuna nini. Lakini huenda ukapata mafanikio, ukapata manufaa, faida kabla hata ya siku 7, ukapona inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia mti wa mnamata hutibu vidonda vya tumbo. Chuma majani ya mti huu, twanga, kamua, jaza maji lita 1.5, kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vidonda vya tumbo vitapotea kabisa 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 kabisa. Pia mti huu pia ni mujarabu na una nguvu zaidi zaidi na zaidi kwa upande wa mapenzi. Kwa upande wa mapenzi sasa unatumia vitunda vya huu mti mnamata. Unatumia vitunda vya huu mti, unavitwanga, unavianika. Vikikauka unatwanga, unapata unga wake. Ukishapata unga wake, unakuwa unatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kumvuta aliye mbali na kadhalika na kadhalika. Mti huu ukimtilia mtu kwenye kinywaji, mwanamke, mwanaume, kwa manuizi husika, basi atakuganda haswa haswa kama una nia naye. Ndugu yangu, naomba usijaribu, kwani huu mti ni hatari sana sana sana. Kama unavyosikia unaitwa ni mnamata, kazi yake kugandwa gandwa. Kama una nia achana naye. Kama unavyoona vitunda vyake hivi, ndio vitunda vya huu mti, ndio vitunda vya huu mti, ndio vitunda vyake. Haya ndio majani yake. Kama una nia naye, basi achana naye, kwa sababu atakuganda vibaya mno. Huo ndo mnamata mujarabu kabisa. Katika upande wa uchumaji hakuna masharti, kikubwa kumwomba tu Mwenyezi Mungu basi akuponye, kwani yeye ndo alokupa maradhi na yeye akuondoshe maradhi. Na katika upande wa starehe starehe, masuala ya mahusiano, kurudisha mapenzi, basi tumia kuchoma, tumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, basi kila kitu kitakuwa fresh kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia kwa upande wa mapenzi unaweza ukamtilia kwenye kinywaji Kwa manuizi husika, mambo yakawa tiki, mambo yakawa fresh kabisa kabisa. Huu ndo mnamata mujarabu kabisa kabisa, una nguvu. Na kukumbusha, kama bado hujasubscribe katika chaneli hii pendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili, basi usikose kusubscribe kwa video mpya zijazo ili zisikupite. Usikose kusubscribe ndugu yangu katika chaneli hii, kulike, kushare katika chaneli hii. Asante.